Vipi Tanzania? You know what time is it? Ni kipindi cha Cheka na Ushinde na mimi mkali wako Winnie Mwaipopo, or you can call me Brown Sugar. Na kama ilivyo ada katika kipindi hiki uwaga na kupoge mwenyewe kaka Dani. Daniel, mambo vipi?
Winnie, niko poa kabisa, mambo poa kabisa. Tumekutana tena kwenye wiki nyingine wa kipindi cha Cheka na Ushinde.
Na Ushinde.
Katika msimu huu tunaangalia jinsi Watanzania wanavyoshinda mahela kibao kutoka promotion ya Cheka na Ushinde kutoka hapa hapa Vodacom.
Na kwa msiofahamu, takriban mwezi mzima Vodacom ilikuwa inawazaidia wateja wanaotumia huduma ya Cheka Nao kwa kuwapa mahela kibao. Na kuna washindi wa wiki na wa mwezi. Na wiki iliyopita mimi nilishuhudia washindi watano wakabidhiwa shilingi milioni mbili mbili. Ni milioni 10 hiyo. Na Vodacom wanasema bado wana mamilioni ya fedha bado kushindaniwa.
Sasa mkali, najua wewe ni mmoja wa Tanzania wa mamia waliotuma video zao kwenda ukurasa wa Vodacom Facebook ilikuwa mkali wa Vodacom, na kwa bahati nzuri wewe ukawa mkali wetu wa Vodacom wa pili.
Yes, sasa.
Na pia nikaambiwa sasa katika kukutana na washabiki wako ulikutana nao na kwenda kufanya nao live chat, si ndio?
Live chat. Ndio Kadani, nilipata nafasi ya kuchat nao na hivi ndivyo ilivyokuwa. Yeah.
Karibu mkali wa Vodacom.
Okay, thank you very much. Leo nitakuwa hapa kuchat na fans zangu katika Facebook kuanzia mida ya saa 8 mpaka saa 9. Kama utapenda kufanya mawasiliano na mimi, kuniuliza nimefikaje hapa na ufanye nini wewe kama mkali, ingia katika Facebook Vodacom Tanzania, alafu utakuta niko live hapo, tutakuwa tuna chat na wewe ulioko hapo. Thank you.
Hapa ndo utakapofanya maongezi na fans wako. Okay, tuko live na mkali wa Vodacom Winnie Mwaipopo. Hapa sasa anaongea na fans wake wote kupitia kurasa ya Vodacom Tanzania Facebook page. Kama sasa kuna swali kutoka kwa Shami. Shami anauliza habari za mchana Winnie.
It's good.
Kuna mwingine wote anauliza umepataje nafasi ya kuwa mkali wa Vodacom?
Nilituma video, nilirekodi video alafu nikaituma kwenye Vodacom page yao. Yeah.
Nini faida za kuwa mkali wa Vodacom?
Faida za kuwa mkali wa Vodacom. Kwanza kabisa napata experience ya vitu vingi. Nakutana na watu wengi, nakuza confidence, najuana na watu tofauti wengi sana.
Ulijisikiaje ulipopata taarifa ya ushindi jana ile?
Nilifurahi kwa sababu sikujua kama kweli nashinda au vipi.
Okay, mkali, sasa unakaribia kuaga fans wako, una lolote la kuambia?
Yeah. Yeah, mimi napenda kuambia kwamba wapende kutumia Vodacom na washiriki kama walivyoniuliza kwamba hivi vitu labda umemwandaa mshindi, yani it's not kwamba umemwandaa mshindi, this thing is really. Mimi nilikuwa kwetu Moshi, sijui kama huku Dar nini na nini. Nimeona tangazo nikachukua video nikajirekodi kwenye simu nikai-upload kwenye ukurasa wa Vodacom Tanzania, wakaniona kwa kuna viewers sijui wangapi kama 200. Baadaye nikapigiwa simu njoo da kwenye final. Yeah, nikaibuka mshindi mkali wa Vodacom.
Wakati mkali wetu Winnie alikuwa akifanya hivyo, mimi nikaona niingie mtaani niongee na Watanzania nijue wanasemaje kuhusu ofa ya Cheka Nao na pia wanasemaje kuhusu hizi hela, wakishinda watazitumia vipi.
Nikishinda hizo pesa za Cheka na Vodacom, nitaendeleza biashara zangu, nafikiri ni mtaji, yani nitaendeleza biashara zangu na naamini kabisa nitatengeneza biashara yangu kuwa bora zaidi.
Nikishinda hizo hela naweza kuwasaidia kutokana kuwajali watoto yatima mfano.
Nikishinda Cheka Nao, hela zangu nitafanyia biashara, then nitafungua saluni, nitaenda kulimisha kijijini kwetu.
Nikishinda hela za Cheka Nao nitajenga nyumba yangu kubwa iwe na mpaka kiwanja cha kuchezea mpira, kwa sababu mwana sport.
Nikishinda hizo hela za Cheka Nao, kitu cha kwanza nitachokifanya nitafungua miradi ya duka na kufungua ofisi ya magazeti, kwani ndo kazi ambayo naweza kuimudu na kujipatia kipato.
Haya mdogo wangu Winnie, kama unavyojua hii ndio wiki yako ya mwisho kama mkali wa Vodacom. Unajisikiaje na unamwambia nini huyo mkali ajaye?
Mimi kwa kweli nimefurahi sana. Nimeenjoy wiki mbili nilizokuwa na Vodacom, nimejuana na watu wengi, nimepata experience nyingi, nimeongeza confidence. Kwa hiyo namwambia huyo mkali ambaye yuko nyumbani kwamba atume video yake tu kwamba rekodi sekunde 30 kwamba yeye ni nani na kwa nini awe mkali wa Vodacom. Akiituma basi katika mtandao wa Vodacom Tanzania ataweza kuwa mkali kama mimi hapa.
Haya watazamaji, tufike mwisho wa kipindi cha Cheka na Ushinde kwa wiki hii, lakini kama mnavyoona Winnie ameshakuwa mwanafamilia Wa Vodacom. Na kama wewe unataka kuwa mwanafamilia wa Vodacom na kuwa mkali wa Vodacom, endelea kutuma video kama alivyokuambia Winnie, na kumbuka bado Watanzania wengi wanashinda mahela kupitia Cheka na Ushinde. Kwa leo ndio hayo tu, tuonane wiki ijayo ambapo kutakuwa na mkali mpya na tutajua soga zake zikoje. Kwaherini.
Vodacom, kazi ni kwako.